Guys, welcome to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe, comment, share, like. And today my people, naona niko na a very special guest. Kwangu mimi ni special kwa sababu amekuwa akisaidia vijana fulani wanaitwa GETTO ICONS. Yeye ndio manager, atajiintroduce ndio muweze kumjua. By the way, watu wamekuwa wakiulizia manager wa GETTO ICONS ni nani ili waweze kufanya collab na yeye. Lakini leo sijawa disappoint. Leo nime make sure nimempata ndo tuweze kutuelezea more. Karibu sana. Tuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Alfonso Palma, Chumsako ndo crew, kama unajua Chumsako, Chumsako Entertainment hapo YouTube. Tunapiganga mangoma. Jo mi ndo manager wa GETTO ICONS jo. Na tunasema ngumi ni mbwegze zaidi. Ngumi jana mojo, atuwa rank, mko tu, ana mapikni bado hivyo tu.
Sana ulizaje manager? Uliwezaje ku come up na hii idea ya au kuwa na watoto na wasanii wadogo? Si unaona bado ni vijana wadogo. Ulitoa wapi hiyo idea?
Oh, sasa unaona Dandora, tuseme unaona Dandora Chumsako tunakonga tumetambulika. Yaani tuko na home support, mayutu wa Dandora tutambua tu vifine. Sasa kuna watu walikuwa wananijua mimi ni msanii. Sasa walikuwa wananitracing wananishaje? Ati walikuwa wanadai kufanya doba, wananisha niwapeleke na rada ya studa. Sasa walikuwa na bidii, mimi nilikuwa nadai aje? Acha niwapeleke studa, ndo nikawapeleka 32 Empire akafanya shughuli na ikasonga hadi MG ikarespond, unaona? Sasa naona hiyo nikaa kuwa raise vitifi juu nikaa tumechange future yao, unaona? Sasa wataanza kuventure into music mapema.
We kama manager, ni challenges gani una facing kwa hii industry ya music?
Challenges kivyangu ama nao?
Yaani zote tu zenye wenyewe unasikiaga hii challenge yenyewe si poa. Unaweza taka hadi ku advise ma manager wengine kama wewe.
Ningependa unaona wasanii wanafaa kushikana. Unaweza pata wasee fulani, msanii ashainuka. Unaambia mnadai tufanye doba na anaona ni watoi na bado tena anadai sijui ati tumchezee. Na si ati watoi wanabahatisha, watoi ni watu wa Korea, ni watu wanapiga shughuli fisa, ni shughuli bado zao zinasonga YouTube. Na hadi watu wanao, unaona? Na bado mtu ati anataka utoboke, hadi unashindwa, saa yana support, ako hapa kusupport talent ama anadai anone mbosho.
Challenge nyingine sasa ukiwa wewe personal ni gani kuhusiana na watu wako?
Personal ni tunaweza sema wao huku wa shule masaa ingine, saa kumeet unaweza pata tu ni weekend. Unaweza kaa kuna, nakumbuka kuna studio fulani ya Karen ilikuwa inadai kutufanyia shughuli ya audio na vida. Lakini hatungeweza kumake juu mkoro wao hatakangi watu shule, unaona? Saa shughuli zote zinapigonga weekend sana sana. Hiyo ndio challenge tunaweza sema, lakini wazazi wao wako supportive.
Sana ulizaje manager? We kama manager, mbona uliamua wafanye cover za Mbogi Genje hizo wimbo zao?
Sasa wakinitrace, walinitrace na hiyo beauty ya Kovu Challenge. Wakanionyesha wamerada hizo mirista za Mbogi. So kapiganga, na mimi niko napiga tifi. Na nakumbuka YouTube kuna katoi fulani kadem kalipostiwanga akipiga mistari za Militant. Nikaona na hiyo kitu ilisonganga lakini kusonganga venye inafaa. Nikaona bwana usijaribu tuone capability yao inaweza wafikisha aje. Lakini saa hii wako fine hadi wanatoa doba zao. Saa hii wako fit juu unajua wanasemanga journey of a thousand miles begins with one step.
Isipokuwa kutoa ngoma cover za Mbogi Genje, wanaweza toa ngoma zao?
Wako na ngoma kadhaa wametoa, lakini sasa tulikuwa tunadai kwanza tumalizane na cover za Mbogi kwanza. Na cover ya mwisho tunafanya Mbogi ni Gizgiz. Ndio sasa anze kushughulika kwa zao. Hii walikuwa wanadai kupiga makava ndio wajulikane kwanza, yani ndio wajikaribishe kwa hii industry na hiyo ishaweza. Sasa ni kutake the next step.
We kama manager, ni jambo gani Mbogi Genje wameweza kuwatendea hadi mkakuwa mmeinuka kiasi?
Mbogi Genje ametupromise makolabo na bado walikuwa wamepromise watu hiyo na walipia fee. Jo saa hapo naweza sema wametushikilia kwa tu na sisi tukihitaji bado tukiwataja wanakaa.
Na hao wazazi wao watoi, ni maneno gani wanashindanga wakiwaambia hadi unaona hawafanyi poa?
Nakumbuka tukianza watu walikuwa wanasemanga oh, ati Mbogi Genje hizo ngoma zao ni chafu nini nini. Sasa hadi wazazi walikuwa wameanza kuingiza za ovyo. Lakini siku Mbogi ilikam wenyewe waliona hata hii kuna pale wanaelekea. Walikuwa wanaona sijui ni kaa hizo ngoma za Mbogi zinaweza potosha. Lakini siku hizi sasa tuseme tu wako fine saa hii, juu walishakubali. Sasa hivi tunaweza fanya shughuli yoyote, unaona?
Sasa una organize collab na gang gang gani?
Sasa hii tunafaa kufanya ngoma na Russia City. Na bado tumedrop chorea hapo ni juzi tu. Na bado tunafaa kufanya remix na Guzman Teddy wa Mbogi Genje.
Ni advice gani unaweza ambia Mbogi Genje wako hapo hivyo? Wenyewe wamekuwa wakiwasaidia, si ndio? Unaweza waambia je kama manager?
Mimi naweza ambia Mbogi Genje wazidi kutokea, wasitufichie, wazidi tu kutusupport juu wenyewe hadi hapo pia wameanzia tu chini, unaona? Hakuna mtu huanzia juu, lazima uanzie chini juu unajuanga there's no a strong person with an easy past. Kila mtu lazima apitie, unaona? Saa unajua washaona hiyo light kiasi, saa wanafaa kutupeleka na rada, hadi pia sisi watushike tu mkono tupeleke na rada. Lakini walishatu promise hiyo, sasa sisi tunangojea tu wa deliver ma promises zao.
Shukran my people, umesikia ndo manager wa nini Ghetto Icons, inaitwa Ghetto Icons. By the way, hujaambia watu wapata aje kwa social media?
Social media, Facebook ni Ghetto Icons KE, YouTube bado Ghetto Icons KE. Tuko na channel mpya. Kitambo tuko na postingi kwa The Two Empire Production, lakini sasa tumelaunch channel yetu ni mpya bado. Inaitwa Ghetto Icons KE. Sasa mkifika hapo jo msubscribe na mring your bell jo. Juu vitu zinakaa ni genje, double genje.
My people, make sure umefika kwa channel yao inaitwa Ghetto Icons. Wacha sasa tutaenda hapo tuongee na hawa wasanii ndio muweze kuwajua. Hello, welcome back to Purple Fox TV Kenya. Leo niko na Ghetto Icons ndani ya nyumba. Mumeweza kuwa mkiwaona kwa channel yao Ghetto Icons, wametoa ma remix fulani. Wacha aweze kujiintroduce ndio tujue watupe story na sisi. Ya karibuni, tuanze hapo. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel, ngumi ni Mbodzi.
Mi naitwa Migson M ama ukipenda Brightunde. Ngumi ni mbwegze, mbogi ni genje.
Naitwa Gerald kutoka Ghetto Icons.
Mi naitwa Ignacio Dismo wa Ghetto Icons bana, Mbogi ni genje, ngumi ni mbwegze.
Mi naitwa Papadela, Mbogi ni Genje, ngumi ni Mbwegzi.
Umesikia ando Ghetto Icons. Ni aje mayouth, mko fiti? Mko fine. Mnatambua MG mbaya. Mnaweza tuambia mlipatanaje ndio mka form hii Ghetto Icons? Mnaweza tuambia? Tuanze hapo. Mlipatana aje? Ama patio mlipatana aje?
Si ilikuwa tu hivi. Si yani tulikuwa interested na wao sana. Sa tukaona tuache kukaa mtaani, tuingie tu booth tutoe ngoma hadi kani yao. Juu hizo maenzi bado hatukuwa tunajua kuimba. Sa hivyo ndo walikam area tukaongea na wao. Hivyo tu.
Wewe ndo Guzman wa Mbogi, wa Ghetto Icons.
Kama kawa.
Wewe ndo Guzman. Si tuambie mlipatana aje hapo na Ghetto Icons ndo mkaform?
Ai, si Ghetto Icons, si kwa damu moja unaona. Tulipatana saa tukakutana na Alfonso Mchuo. Akaamua kutupeleka studio tufanye ngoma jazz ya Kidungi ya Mbogi Genje. Hivyo ndo sasa sisi tukatoa doba mbaya.
Smadi na wewe mlipatanaje na Ghetto Icons?
Ghetto Icons tulipatana na King Fonso Mchuo mwenye amesema, akatuonyesha aje juu tunatambuanga MG tuingie hadi tufanye project yao kijaste hapo, ndo tukaingia tukafanya, ndo tukaanza kujitaja Ghetto Icons bana.
Na wewe?
Si tulikuwaga maarifu, tulipatana na Alfi Mchuo, ndo tukajuana na Ghetto Icon.
Vile ngoma yenu Kidungi ili trend, mulifeel aje? Ni action gani mulichukua?
Si tulifeel tifin bado wenye ngoma ilisonga, wenye unaweza feel jo unaona kitu yako kila mtu anapenda, hivyo ndo ulikuwa unasikia. Wenye unafanya tu kitu kila mtu anafurahi, hivyo ndo nilikuwa nasikia.
Na wewe nani Guzman?
Mi nilikuwa nasikia fiti juu ni ngoma yangu naona hivyo tu.
Ni nini iliwa inspire mwanze kutoa ngoma za Mbogi Genje kama cover?
Tuliona tu hizo sheng. Hizo sheng ni mbaya tu. Sasa tukaamua tu acha tuende kwa manager wetu hapo, tukaorganize, tukatoa ngoma ya kwanza ikahit, tukaona kumbe tunaweza. Hivyo.
Vile wazazi wenyu waliweza kuona hizo ngoma zenyu, si ndio? Ni action gani walichukua?
Walikuwa na bonda saa zingine. Saa zingine wako fiti hadi na ng'oro unaona. Hivyo tu.
Na wewe wazazi wako walisemaje kuhusiana na wewe kwa hii usanii yako ya kuimba ngoma za Mbogi Genje?
Ay, kama tu vile Guzu amesema anabonda, lakini ilifika mahali jo venye Mbogi ilitutrace wakaona bado mziki inaweza saidia mahali hivyo tu.
Bana.
Nyinyi kama Ghetto Icons, ni mashida gani mna facingi, ma challenges mna facingi?
Challenges zetu ni kaa kwenda show alafu hatuitwi tu perform, show inaisha kasi hatuja perform. Sasa hiyo ni kitu yutu mambaya.
Na unajua challenges haziwezi challenge yako zifanana na huyu, si ndio? Ni shida gani wewe ushaiona?
Shida yenye nishaiona. Wewe nasikia sasa mashow hazikuangi mingi, unaona? Saa hadi umemedi unangoja show na wengine wakiperform, wewe perform.
Na
Mi challenge mi hupita jo ni ya studa na vida, usikia hadi studio tulikuanga huo mutu jo, saa zingine ana slack ndo atufanyie kitu. Sasa unacheki kitu tu challenge kwangu ni audio na vida, hizo tukipata mi challenge yangu inaweza isha.
Ghetto Icons, kwa nini si mnajiita Ghetto Icons? Kwa nini video zenyu mingi hazikuangi zimewekwa kwa account yenu, inakuwa imewekwa kwa 32 Empire, si ndio? Unaweza tuambia ni kwa nini?
Usikii huo mtu alikuwa anaweka kwa akaunti yake kwa sababu alikuwa anatufanyia kila kitu bure, lakini ilifika mahali hasa jo anatufanyia vitu bure, lakini ni kama anaringa hadi nilikuwa nashindwa rada ni gani. Sasa jo si tukaona acha tuanze tufanye vitu kivyetu.
Mkiwa na yeye kazi, ni shida gani mlikuwa mnapitia?
Ai shida tu ni alikuwa anatufanyia vitu polepole, anatufanyia ni kama hataki.
Kwa nini mlitoka kwa hiyo studio yake?
Tulitoka kwa sababu huo mtu anakulia watu na hiyo si fine jo.
Aliwakulia na njia gani?
Sasa unasikia ana post doba inasonga, badala onyeshe aje jo, hadi kuna interview mahali atuite, haizi tuita au tafuta tu watu wengine. Nashindwa rada. Sasa ikabidi jo tuanze kufanya vitu kivyetu.
Si ile ngoma yenyu Kidungi enye hiyo cover Kidungi, si ndio? Si ilitrend sana ikapata ma views. Hiyo do mulipata?
Si hadi usikia hadi hatukupata kitu. Si venye tu ilisonga alituonyesha muendelee hivyo, yani anaonyesha ni kama ina kitu, lakini iko na kitu. Kwa anatubeba mafambatala, lakini vile tu kwa anacheza chini alikuwa anatufanyia vitu bure, lakini ilifika mahali tukaona hadi sisi tunaweza jifanyia vitu zetu.
Unaweza mwambia aje huo 32 Empire?
Huo Shadow walai, mimi namwambia tu ache hizo walai, asikulie pia watu wengine watakuja huko hivyo vile alitukulia.
Sasa mnaweza kubali kufanya kazi na huo Shadow?
Aisee, haiwezi juu huyo mtu anatumia watu kujenga future yake. Lakini hiyo ni mbaya. Acha tu wasanii wadogo wa grow up wakikula tu madoo zao.
Nimeweza kusikia ati vile muliingia hiyo studio haikuwa na vitu, si ndio? Sasa iko na vitu. Hiyo do unafikiri alitoa wapi ndo ya ku renovate studio yake?
Hiyo do hadi walai hadi siwezi jua. Juu bado mavitu hadi sisi si peke yetu, kuna bado wasanii wengine huko. Na yetu ndio ilikuwa inasonga sana. Sasa hiyo inaweza kuwa tu yetu.
Alafu Mbogi Genje tumeweza kuona Mbogi Genje amekuwa akiwa support, si ndio? Mnaweza ambiaje Mbogi Genje kwa sababu yenyewe hiyo support ni muhimu, si ndio? Mnaweza waambia aje?
Tunaweza waambia tu Mbogi Genje kama tu support kiunjia ingine, yani turekod tu doba ingine kali.
Na wewe unaweza waambia aje?
Naweza sema tu Mbogi Genje amefanya tu fine yenyewe. Wametufanyia tu poa wenyewe, walitusupport, wakatufanyia kila kitu. Wamefanya tu fit.
Isipokuwa kutoa makava zao, mnatoanga ngoma zenyu?
Tumetoa ngoma zetu. Kuna ingine tulipost juzi chorea ya kudis Makang'ethe wana dis Genje. Tuliiweka juzi. Bana, bado tuko na madoba zetu, si ati hatuna. Zinakuja, ni venye hakuna do. Ingekuwa na do tungekuwa tunaangusha kuangusha. Bana.
Si hadi mtupigie mistari, mnaweza tupigie mistari hadi watu wenye wajue wenyewe nyinyi ni Ghetto Icons, mnaweza?
Tunaweza.
So acha ianze hapo, hebu tupigie mistari.
Yo yo yo. Ati brother akondole utadhani ako ayole, mistari nazitoka nikiongeza chole, ngoma ikishika na tema mstari, lawama sio mimba sijabeba na gari.
Fiti fiti.
Baba. Ati
Ngoma moja
Ati kariang jusia kaminda kubras sezigua isawalosh hata mkuje mtu das nimenja kuvodo mbogze wamenja kuvodo jas wanabuya kakinuka wanainzagiza pax digidwanzirezi kujijaza gas na vile kidie kuna shang nimestash ukidigi vodo mbweg zuda zeng ni maguash wanafurisha magodo songiwa kinywa kuaf utabaki ni kirau na kikromu korima nyonya wako amepitiwa za kichuomu na riangu meidramani ukoso juu ya godhe za bena kupata ukiuza bom wanatupimia za kiVAR na wale tubeba ndogo tukiwanga char mi utambua merile akina michar na kifaa nilichambua za na bei ya kiwar riambe soko idhainengi ni shuksha kumswa tukimochokanga bukla kabla nijichape lazima kondiekcha potmo na meze ya kina ndiecha unabanja sana ukinywa kuchwenga kimirista mozibishana na gwenga mtados mogizima mtarenga mkijaribu kukana shiwarena wewe.
Kweli kweli.
Managus kuzitoka niko rada, bling ni ya kilo na si ati nyama. Ndonya bado ni mayuto na kaba, hizi rima jina guzu watataja. MG Zing jina ndiyo bwaku, ukilaku mavujing na kulaku, ukikatiwa kombato na mandunya, ukinilinki niko rime na didispin, niko chupri na kombosho nina nichwez, siwezi mani siwezi tiwe nitinge, tukizidi ngiko tiko nikupinge, riang ping na kuzidi kuwa dalo, hata maona deliver to the people, na mashanku zinyafi kunyambisha, ukikana andarisha pigwa ngishwa, nina mbegeka na tegea nililishe, magambuti ni lazima niwafinye.
Okay. Najiuliza maswali, kesho itafika lini ndo nikule chapo mbili juu mom ana job, dad ana job, so itabidi nimechop kwa masomo. Masomo nitasoma hadi nitakula semo di tunasafana mindo ni wote sana, nikipiga look mangeuso najipana buda mimi ni mso lakini sijajipana soka unanga do ini hali ya maisha wewe.
Macho idhainengi zimeritipo disma mi upiganisha mavizibo gipo rima nimendasu kama tiso masho zile mi utise ni bagiko sezi pacha hata kama kamechacha ngiso ngesa ni kuwaga mnacha gangsta mpaka niinzagi kwa mgacha zero shapre zina presha kama pancha wana hate na bado wanatuzaski shokde mi warausha kama masti siaka genje makarodi iwe dasti muotish tapini dhainengi mjasti mamorata wamekalia dimanga strota mpaka waroshe kuwatilanga vota wasoro wabaki kuboronja niba raundi itabaki wamepaka.
Yo yo, unasikia Ghetto Icons. By the way, nyi wote mnasoma?
Si wote tunasoma, tuko moste kijasti bana. Tuko moste kijasti.
Oh, kwa hivyo nyi wote mnasoma, si ndio? By the way, si mnaweza simwambie wasi wa subscribe channel yenu ya Ghetto Icons.
Tumefungua account mpya Ghetto Icons KE, subscribe, view, bado ushare, bado unaweza comment bado bana.
Sasa mnataka ku work out na wasanii wa gani? Mnataka collab na wasanii ukawa gani?
Akina Meja hivi Mbogi Genje, tunataka yani kufanya ngoma na wale wasanii tunajua kujuu, unaona hivyo tu.
Na bado Russia City nimesikia bado mko na collab na, unaweza sema aje, ni kweli?
Bana ni ukweli, Russia City ni wakali, bado ni wakali, tunawatambua, bado kuna doba inamuoka tunafanya na wao. Bana.
Wasi watu wapata aje kwa social media?
Kaona tudai pale social media, andika tu ghettoicons.ke, hivyo tu utatupata. Account mpya si ya 32 Empire, hiyo ingine mpya.
Oh, kwa hivyo wasi subscribe hiyo 32 Empire ama unasema aje?
Wasubscribe hiyo hiyo. Hiyo ukisubscribe ni kama unalisha mtu mwingine badala utulishe wenye ngoma.
Shukran my people. Make sure umesubscribe channel yao inaitwa Ghetto Icons. Hiyo ndo account yao mpya. Make sure mmekuja hapo mwa support na bado collab, wamesema wanafanya collab. Kama unataka kuwatafuta, unaweza enda hapo kwa account yao usubscribe na bado unaweza watumia message. Mko TikTok ama?
TikTok bado sijui kaa tuko, naona tu yuko sisi TikTok.
Amuko?
Tuko TikTok sisi. Sisi tuko YouTube na bado tuko FB, tuko YouTube na FB peke yake.
Shukran my people, make sure umesubscribe bado hii channel yangu. Tupatane kwa the next video, nitakuwa nawaletea mambo moto moto kila mtaani, si ndio? Shukran.